Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay tunaona penzi linazidi kushamiri na tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama amezama katika penzi na Omah Lay. Sasa kama unakumbuka ni kwamba tunaona Omah Lay yeye mwenyewe kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha tumeona akiwa akilaiki au si bwana, picha kibao za Tanasha. Hii ikiashiria kwamba Tanasha pamoja na Omah Lay kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya siku alikuwa halaiki kabisa picha yoyote ya Tanasha, na tulikuwa tunajiuliza, mimi nilikuwa najiuliza na dawati langu la habari hapa kuniambia kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Omah Lay pamoja na Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa inasemekana kwamba inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Omah Lay sasa hivi penzi lake pamoja na Tanasha mambo yamekuwa ni mazuri. Sasa kupitia bwana ukurasa wa Instagram wa Tanasha tunaona aliandika Tanasha baada ya kuposti video clip akiwa na wanacheza ile style moja hivi ya Beyonce ambayo ina trend sana, kama unanesa kwa chini hivi. Akaandika kwamba ni real storyteller, wewe hapana jua fanya give me some, au sio, give me some ambayo ni ngoma ya Beyonce, au sio? Na akasema go follow us on TikTok, au sio? Kwa maana yake ni kwamba kwa TikTok mambo yamekuwa ni bam bam. Sasa tunaona Baraka Jekuzi kaandika mdad, mwingine kaandika Karun Verse akaandika Mao, na Omah Lay naye pia akaandika LMAO, au sio? Sasa hili jambo bwana linaonekana kabisa kwamba hakuna tatizo lolote, na tunaona mmoja kaandika kwamba you are happy today, our in-law ako macho, just here chilling for the his and JB on Friday. Kwa maana yake ni kwamba Omah Lay naye pia amevutiwa zaidi na Tanasha Donna Oketch, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha na pamoja na Omah Lay wako katika good terms, sio kama vile walivyokuwa wanazungumza wengine. Tunaona katika posti ya Omah Lay pekee tumeona ina comment zaidi ya 44 mpaka sasa, na nazisoma na utaelewa what is going on. Wengine walisema kwamba wameachana. Sasa mmoja kaandika umekuliwa bibi kwamba Tanasha ameibiwa. Mwingine sema kwamba Omah Lay bas mwenye nyumba amekashafika. Bro ni wewe ulipewa mti ya Lilei na Chibu, maana yake ilipewa kijiti na Diamond. Mwingine sema kwamba under Omah Lay. Mwingine sema kwamba waiting for that banger with Justin Bieber. Mwingine sema kwamba unakula chuma ya monde au sio, unyama unyama sana, akaweka emoji ya fire. Mwingine sema when are dropping the album with Donna, kwamba ni lini ambapo atadondosha album yake pamoja na Tanasha Donna Oketch. Mwingine anasema kwamba Omaira shemeji, hii mali ina test aje? Kwamba hii mali Tanasha ina test aje? Mwingine anasema kwamba bibi yako amelindwa vizuri, don't worry, meanwhile we dey waiting that jam on Friday. Kwamba wanasubiria kesho kuna kitu kizuri. Mwingine sema alingoja aposte mwanaume mwingine kwa nyumba aongee. Haya, mwingine sema kwamba sina neno ya, kwamba kuposti mwanaume mwingine ndio aongee, maana yake ni kwamba kuwa karibu na Neville storyteller. Hii inaonyesha kabisa kwamba pengine imemuibua Omah Lay mafichoni. Mwingine anasema kwamba Omah Lay wanaibiwa. Mwingine anasema acha ujinga. Mwingine anaandika kwamba kuambie okay. Mwingine anaandika kwamba pole bro, hii ni Kenya, take heart, kwamba pole bro, hii ni Kenya, hebu shika moyo wako. Mwingine kaandika Omah Lay our in-law don't worry, just fun, au sio? Sote tuna share bro. Leo my crush now. Mwingine anasema kwamba okay, crushes are overrated, huo Mnigeria atakuvunja mbavu.
Nairobi tunashare tu. Mwingine anasema kwamba acha ujinga bwana bro, hii mali imekulwa. Akisema kwamba hii mali akimaanisha Tanasha Donna Oketch tayari bwana ashaenda kwa storyteller huko. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Watu wengi wamekuwa wakijaribu kufikiria kwa nini amekuja ku comment, kwa sababu ukiangalia kwenye posti tunaona hii Give Some imeonekana kuleta mabalaa zito. Kunaona hata kuna mzee mmoja hivi nadhani West Africa huko wanaleta balaa zito kwenye sheli, sehemu nyingine kibao tu wamekuwa wakitembea. Kwa hiyo ni video mbili. Kwa hiyo tunaona pia Omah Lay naye pia anaonekana kuchanganyikiwa. Mwingine akaandika kwamba huyu ni Vil Storyteller akaandika motivation, na hii inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna jambo ambalo linaendelea. Pengine Tanasha pamoja na Omah Lay na Niville pengine inaendelea. Mwingine akasema kwamba hapana, mna date. Kwa maana yake ni kwamba Omah Lay ndio hivyo tena. Ameonyesha upendo wa dhati, kuja kuonyesha upendo wa dhati kwa Tanasha na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza, wengine wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu zaidi, lakini ni kwa muda mrefu sana. Na ukizingatia zaidi ni kwamba posti kibao tu amekuwa akizilike. Kwa mfano 2 days ago tunaona amelike picha ya Tanasha, au si bwana? Tunaona kabisa kwamba wengine wamekuwa wakilike na usio na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaona kitu cha kawaida tu kuona akiwa like hizi posti. Tunaona alivaa zile nguo zenye rangi ambayo Omah Lay amekuwa akiipenda. Kwa mfano kama purple ni favorite color ambayo Omah Lay amekuwa akiihusudu sana, na hii ni color ambayo aliweza kuivaa Tanasha Donna Oketch. Lakini pia tunaona kuna posti nyingine pia ilikuwa imevaa tu kawaida tu Tanasha. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha Donna Oketch kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea. Na tunaona post ya mwisho ya Omah Lay, au sio? Tunaona kwa masaa 18 Tanasha haja show up. Lakini pia tunaona hii collab bwana na Justin Bieber inaonyesha kabisa kuwa ni noma na nusu, na pia Tanasha Donna Oketch ameonyesha kabisa kwamba amefurahia na pia ameonekana kusupport kwa namna moja ama nyingine, au sio? Kwa hiyo we kama shabiki una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.